Asifiwe. Zakayo, kwani Zakayo ni nani? Watu unajua akili zao wanachanganyikiwa. Watu wanasema Zakayo ni Ruto. Wewe ndio Zakayo. Wewe ndio Zakayo. Wewe ndio uko na shida mingi. Wewe ndio Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Baba Noshi, wewe ndio Zakayo. Najua kuna vitu zinaendelea ambazo sio mzuri. Niliona wengine wanaita Kasongo, alafu wanachora masikio ndefu, alafu anasema Kasongo hey, Mungali na ngai, alafu wanachora masikio inakuwa kubwa, tena wanarudi Kasongo hey, hivi tu. Unajua kuna dhambi zingine unaweza kuwa unafanya na hujui ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Umejua kuna dhambi unakosa bila kujua ni dhambi. Kuna vitu ambao watu wanafanya, vitu ambavyo havistahili mbele za Bwana. Tukisoma kitabu cha Timotheo mlango wa 2 mstari ni wa 14, nafikiri nitaenda pale karibu 20. Maandiko yanasema uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida. Maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Kuna maneno ambayo ni watu ambao hawana faida. Wewe ni mtu ambaye uko mahali hapa, lakini kuna mambo unafanya hayana faida. Na maandiko inasema ya kwamba waonye, uwaambie kwamba wasifanye mambo ambayo hayana faida. Unajua unaweza kuwa umeokoka, lakini vitu ambavyo unavifanya ni vitu ambavyo havina faida kwa maisha yako. Si mtu aseme amen. Huwa naona kuna saa hii watu wanatafuta pesa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Niliona jamaa fulani ako kwa TikTok ati anapigia Mungu simu, ati nako na pengo, mapengo kubwa, hana meno hapa. Na anasema Mungu, jambo huyo jamaa ni mkale. Mungu sasa utakuja lini? Alo Mungu, utakuja lini? Sasa nilikuwa naomba usikuja saa hizi kwa sababu bado sijalipa school fees, watoto wanasumbua mimi. Usikuja kwanza. Usikuja kwa. Yaani anafanya vituko ambavyo kuna kitu ambacho kinasababisha mpaka Mungu akituona baada ya kucheka anasema kwamba you like idle talks. Kuna talks zingine ni idleness zenye zinaweza kusababishia ukakosa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwanadamu anahasi mbele za Bwana huwa hajui. Wakati mtu huwa anakosa mbele za Bwana, wengi wao huwa hawajui wanakosa, huwa anajipata amekosa. For example, mtu anapoenda kwa mganga, huwa wanakaa watu wawili wanajadiliana na wanasema ya kwamba nataka nikupeleke kwa mganga. Anaenda kwa mganga, mganga anampatia dawa. Kuna uwezekano awe hajazaa ama hajapata mtoto, lakini akaenda kwa mganga, mganga akamfanyia dawa. Kupata mtoto, anapata ule mtoto mwenye bahati mkubwa alisema anaitwa Sindula. Huyo bado hajapata faida katika maisha yake. Maana huyo mtoto alipong'ata huyo mama, maandiko na wimbo inasema ya kwamba mwili wake ilikufa ganzi, akakuwa na stroke. Unaweza kuwa umeenda kwa mganga kutafuta kitu fulani, hiyo kitu hakiwezi kikaleta faida kwa maisha yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyojadiliana na Mwenyezi Mungu, sijui wewe unajadiliana na Mungu kivipi? Mawazo yako sijui yako wapi? Jambo ambalo unalifanya sijui liko wapi? Maana maandiko inasema ya kwamba uonye kwa mambo ambayo hayana faida, kwa sababu wewe kuna uwezekano hauna faida katika maisha yako. Yaani kuna vitu ambavyo unafanya havina faida, kuna mipango ambayo unafanya haina faida, na maandiko inasema ya kwamba nikuonye kwa yale mambo ambayo hayana faida. Vikao vibaya. Mama Chacha aliniambia eka tu eka off. Mama Chacha alisema wanaweza kuwa kwa mkutano ya wamama sana, wamama.
Anaambiwa fanya kitu fulani, anaona uzito, huyo mtu anakataa kufanya. Baada tu ya kutoka pale, wakienda kando, wamekusanyana wamama, wameanza kusema mambo ambayo hayastahili, wanaanzisha masengenyo, mawaidha ya upumbavu ambayo hayana faida kwa maisha yako. Wewe kwa kweli Mungu angekuja atakuweka upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Uambie fundisha, hautaki kufundisha. Hubiri, hautaki kuhubiri. Mwisho wako unasema ya kwamba wacha nitafute watu watatu wanne. Wewe kazi yako ni kutembeza fitina. Uongee kwa watu jinsi unajua. Useme jinsi ya mafundisho ilikuwa ikue. Unaongea mambo ambayo hayastahili. Yesu akirudi, wewe mambo yako hayana faida mbele za Bwana. Ndio maana most of Christians, they are always suffering because of they are not doing the goodness. Wanafanya yale mambo ambayo ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utafanya mambo ambayo hayana faida, hauendi mahali. Unajua kuna mtu ako hapa anatamani tu asikie kanisa imeanguka, si ndivyo? Lakini unajua ni mshirika hapa. Anatamani asikie mtu hapa amepata shida. Yeye ndio mtu wa history. Aendako kwa huyu aseme, aendako kwa huyu aseme, aendako kwa huyu aseme. Kwani wewe ulimea nini? Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo hayana faida. Hata kuna nyimbo ambazo hazina faida mbele zako. Unajua ndani ya nyimbo nilikuja kugundua kuna nyimbo tatu zenye watu wanapenda. Kuna nyimbo za rumba, si ndio? Rumba inapendwa na wazee sana, si ndio? Lakini wenye hawajaokoka. Tukubaliane hivyo. Wenye hawajafanya nini? Number 2. Kuna wimbo ambayo inaitwa Lingala. Si mnaijua? Lingala ndio rumba. Lingala iko tofauti na rumba. Lingala ni wale wa kucheza wa kutikisa hivi, si ndio? Alafu kuna ingine ni ya bongo. Zile ni nyimbo zenye zinahusika sana na mambo ya ulimwengu. Hapa tukisema tu tunataka mtu asimame aimbe wimbo fulani, ile wimbo ya zamani. Niambie Yuni, simama tuimbe wimbo ya cha kutumaini sina. Haezi. Ni hivyo ama sio hivyo? Lakini za Sister Nice anguka nayo mpaka unaona tu anguka nayo. Anguka nayo. Mtu ajui kwamba nayo haina faida. Hizi simu za mayuthi za kina Sherini hizi naangalianga wako sana wamebase kwa nyimbo hizi za nini. Lakini hizi zingine ambia tu mtu aeke ringtone. Aeke ringtone ya simu yake iimbe, usikie ni wimbo gani itakuja hapo. Hapa hata utashangaa. Anaweka wimbo mwingine mpaka unasema ningelijua singeweka mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu havina faida. Hizo hazina faida kwa maisha yako. Ziko na faida kwa shetani. Na wewe uko na muda ambaye inastahili uanze kugain. Ukipanda mahindi, lazima hiyo mahindi yake ianze kukua inagainiwa. Yaani unapata kitu ambacho ni kizuri mbele za Bwana. Wacha na mtu aseme amen. Sema kwa amen. Faida. Sioni watu na kalamu. Faida ya maisha yako. 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Yaani inastahili ujitahidi, ukijionyesha mbele za Bwana wewe umekubaliwa. Hata shida ikikupata, ujionyeshe mbele za Bwana. Shida haiko mbele yako. Ujionyeshe mbele za Bwana umefanya nini? Umekubaliwa. Yaani Mungu anakupenda zaidi. Mtu ambaye ameokoka huwa anapenda kujionyesha mbele za Bwana ya kwamba hana shida. Hata sisi huko nje tunaambia watu kwa Yesu kuna raha. Tunaambia watu kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha. Mpaka mtu anaingia kwa mtego papo, akiingia kwa Yesu tunamwambia kwa Yesu kuna vita, kwa Yesu kuna vita, kwa Yesu kuna vita, kwa Yesu vita tele. Yaani kwa Yesu kuna nini? Lakini unapookoka unaambia kwa Yesu kuna raha. Ikikupata ukiwa kwa Yesu lazima ushinde vita.
Ukishinda vita, wale watu wenye wanaenda campaign, yule mtu ambaye huwa ana win, wanakuanga watano wenye wameenda kwa campaign kuwania kiketi cha urais, lakini mmoja ndiye atakuwa number 1, huyo ndiye anakuwa na raha. Hawa wengine wanaendelea kuhangaishwa tena, wanaendelea kupitia mateso kila nchi. Sasa kwa Yesu kuna raha ikiwa umeshinda vita. Si mtu aseme amen. Sio mzuri shida ikikutokelezea unakuwa wa kujitangaza, unakuwa wa kuongea yasiyostahili, unasema ya kwamba mimi nimeamua afadhali niache Mungu sababu ya problem yenye unapitia. Hawezi jitahidi mbele ya Mkristo mpaka mlevi anakuambia umeamua kuja, anachukua pombe anakupatia. Kwa sababu gani? Wewe umeamua kumreject Mungu. Kama kuna mtu ananipata, tusemezane amen. Wakati unapitia changamoto katika maisha, hauko katika laini ya kusema kwamba nimeacha. That's why unaona makanisa wanaume wengi hawapatikani kanisani, na shetani amekuja kuwinda wanaume. Mwanaume ndio shetani amekuja kutafuta. Tu wanawake tukizaliwa mapacha tunazaliwa tu wanawake tuwili, kakijana kanakuja pengine kamoja, ama wasichana wasichana wasichana, kakijana kakikuja ni kamoja, au kajana kenyewe kenye kamekuja kamoja kako na ugonjwa ya sukari, kako na ugonjwa ya TB, kale kakijana kenyewe kako na ugonjwa ya kansa. Imagine hivi vitoto vijana viko na shida. Sasa sisi wanaume na sele tujue tutafanya namna gani tumshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu aseme amen. Mtoto kijana, wenye wako na watoto kijana, inua mkono wako juu tukuone. Mtoto kijana, inua tu mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mtoto kijana na unaona ako na shida, inua mkono juu. Yaani ni mtoto kijana na unaona ako na shida, inua mkono wako juu. Shida inaweza kuwa ya ulemavu kidogo, shida pengine ni ya akili, shida ya mwili, magonjwa kana gonjeka gonjeka. Watoto kijana, inua mkono wako juu. Hata magove yako kwa yule. Kwa nini watoto vijana wako na shida? Angalia kwa wale watu ambao wako na shida wengi ni vijana. Na shetani ni mjanja, anatumia njia hiyo agandamiza kipindi cha watoto vijana. Ndio maana shetani ametawala ulimwengu. Sio mzuri. Inastahili shida ulizo nazo mbele za Bwana uzifanye kila wakati, zimeisha na Yesu atakutetea. Hiyo ndio imani yenye Yesu anataka tuwe nayo. Kila mmoja aseme amen. Hata kama ni mgonjwa, na kutangazia kupona leo kwa jina la Yesu. Hata kama kuna shida kisirani aina gani, itaisha kwa jina la Yesu. Unajua wangapi wameiona ndama ya ndume? Yaani ndama ndume. Tunamuita ndama huyo, si ndio? Ndama yule ndama mtoto ya ng'ombe ndio naongelelea. Wa kike na wa kiume. Mwenye akikuwa anakuanga tu na tumbo kubwa na huku ni kwembamba, anakuanga mgani? Unaweza fikiria ni ile kuku ya Waluya wa Ihuhu wale, si ndio? Ni ng'ombe lakini manyoya imesimama hivi na ni ndume. Aka kitu ndio kapone. Ndio kafanya nini? Hata kwa mifugo. Ukiona mtu anachunga ng'ombe 200 hapa, ndume ziko ndani tatu. Lakini za kike zote, si tunakubaliana? Mtu ambaye uko hapo uko na kijana, hebu chunga huyo mtu. Sikudanganyi. Jinsi unaona huko nje kwa boma, mwera na jogoo gani inakuanga mingi? Lakini jogoo inakuwa, kwani jogoo zinakuwa zilienda wapi? Hata upange mayai 20, lazima jogoo zitakuwa chache na mwera zitakuwa. Kwa nini hiyo? Yaani sehemu ya kiume yote inastahili iporomoke. Shetani anawinda hapo sana. Ndio natamani watu tuwe unajikubali na unaambia Bwana Yesu, naomba unisaidie, unitetee, univukishe kiwango kingine, maana haujui unakokwenda na penye umetoka umejua. Si mtu aseme amen. Nitaenda kwa haraka because of time.
Kama itakupata ikupate, kama itakupata jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo siyo ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Ujiepushe na maneno yasiyokuwa ya maana. Wewe mambo gani yenye wewe unaongea?